Promover TV, a home of testimonies.
Nikamwambia kama hivyo sawa. Ila jambo moja likanipa shida aliponiambia naenda kumuita rafiki yangu. Sasa nikajiuliza, huyu Rich kwa nini anaenda kumuita rafiki yake na afu mimi niko peke yangu? Kwa sababu hayo mambo nilikuwa sielewi. Nikamwambia Rich, kama utakuja na rafiki yako, kwa kweli na mimi siwezi kuja peke yangu, na mimi nitakuja na rafiki yangu. Hilo halitawezekana. Mimi nije peke yangu afu nyinyi mko wawili. Sasa sielewi hayo mambo yanaendaje. Na Rich akaniambia sawa, haina shida, wewe njoo tu na rafiki yako. Siku ilipofika, kabla siku haijafika, mimi nilimtafuta rafiki yangu, na huyu mimi nitamtaja kwa jina kwa sababu ya ushuhuda, ili mambo haya yajulikane ni kweli. Nitamtaja mtu huyu kwa jina, yupo hai na popote atakaponisikia namtaja tu kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huyu rafiki yangu ilikuwa anaitwa Furaini Mbaga. Furaini Mbaga, popote unaposikia jambo hili unakumbuka lilitokea na nilikuambia. Nilimwambia kwamba naomba nisindikize, naenda kuombewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nakuomba twende tukaombewe wote wote, mimi na wewe tukaombewe Roho Mtakatifu, kwa sababu wale jamaa wako wawili. Sasa mimi siwezi kwenda peke yangu, naomba na wewe twende. Lakini tukumbuke kwamba Furaini Mbaga hakuwa amechukua uamuzi wa kuokoka, hakuwa na uamuzi, lakini huyu ni rafiki tu wa maisha yetu mengine. Yeye alikubali kwa sababu ya urafiki, alinikubalia, akaniambia haina shida, tutakwenda. Hakujua na yeye ajui ni nini, lakini kwa sababu ya urafiki akakubali, tukaenda. Siku imefika, tumeenda. Wale watu wa Singida wanafahamu stendi ya zamani Singida, pale stendi ya zamani iko sehemu moja, kulikuwa na nyumba pale za, alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Fungameza. Huyu ndo alikuwa na nyumba zake pale, na kijana wake mmoja ambaye huyo kijana alikuwa anasali kanisa la TAG wakati huo, anaitwa Emmanuel Fungameza. Huyu ndo alikuwa rafiki yake na Richard ambaye huyu aliniambia watakwenda kuniombea. Kwa hiyo tulipelekwa pale stendi ya zamani hapo kwa kina Fungameza, na huyo Emmanuel Fungameza ambaye najua yuko mpaka sasa hivi na yupo Singida na anasali TAG. Popote unaposikia ushuhuda huu, kumbuka jambo hili kwamba wewe na Rich mlienda kutuombea Roho Mtakatifu pale. Nikaingizwa pale pamoja na rafiki yangu, wakaanza kutupa maelekezo, wakatuambia wakati tunaomba kuna hali itawatokea, mtasikia kwamba iko nguvu inakuja, na ile nguvu mtaanza kusikia ulimi wenu mnaongea lugha. Kwa hiyo msiogope, achilieni. Mimi nikasema sawa. Kweli ilipofika wanatuombea. Richard alimwombea yule rafiki yangu na Emmanuel Fungameza aliniombea mimi. Wakati wanaomba, Richard anamwombea yule na Ima ananiombea mimi, kuna kitu kilitokea. Yule rafiki yangu Furaini nilianza kusikia ananena kwa lugha. Nilianza kusikia ananena. Lakini ile hali ilipoanza kujitokeza alizuia, akajizuia kabisa. Sikujua ni kwa nini, afu mimi sikumuuliza siku ile, mbona ulikuwa unazuia? Akazuia na haikuendelea kwa kweli. Na niliona kwamba amezuia kile tulichoambiwa tusizuie, yeye akazuia, akikuendelea. Sasa nikajiambia moyoni, nikasema mbona huyu mwenzangu alionisindikiza, mbona kile kilichosemwa yeye amepata bahati kimetokea afu kazuia. Nikaona mbona mwenzangu anapata hii nafasi ya kunena kwa lugha lakini anazuia. Nikaona hiyo bahati kwa nini isije kwangu? Nikasema moyoni kwamba mimi sitakubali kuondoka, nitang'ang'ania tu na mimi itokee kwangu, hata kama itachukua muda mrefu, sitatoka mpaka iwe vile walivyosema. Sasa wakati nimeazimia hivyo moyoni, haikuchukua muda, nilisikia nikahisi kuna kitu kilishuka ndani yangu.
Ni nguvu, sio kitu kama jiwe, sio kitu cha kivipi. Yaani nilisikia nguvu ilishuka ndani yangu, iliposhuka ile nguvu iliniangusha chini kwa sababu nilikosa balance. Nilikuwa nimepiga magoti lakini sikuweza tena kumudu, nilianguka chini, na nilipoanguka nilianza kunena kwa lugha. Nilinena sana, nilinena sana, nikanena. Nilinena mno kiasi kwamba wale ndugu wakaona sasa muda umeshakuwa mrefu na walichoka kunisubiri. Walichokifanya, walinishika mkono na wakatutoa pale chumbani nikiwa nanena kwa lugha, na wakanisindikiza nyumbani nikiwa nanena kwa lugha. Kwa hiyo tulitembea barabarani kutoka stendi ya zamani pale Singida mpaka mitaa ya Utemini ambako nilikuwa nimepanga, nikiwa ninanena kwa lugha, nanena kwa nguvu. Jamani wasikilizaji, kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu. Inapoingia ndani ya mtu, kuna nguvu inaingia, kuna uwezo wa ajabu unaoweza kubadilisha maisha ya mtu. Hiyo kitu kilinitokea. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu si wazimu. Tawaambia kwa nini nawaambia hivyo. Kujazwa Roho Mtakatifu si kuchanganyikiwa. Hamna mtu anayepoteza fahamu. Hata mimi nilipokuwa nimejazwa sikupoteza fahamu hata moja. Walinisindikiza tu kwa sababu waliona ile hali niliyokuwa nayo kutembea peke yangu itakuwa tabu njiani. Kwa hiyo walinipeleka nikiwa nanena na nena na nena. Sasa si mtu wa kunena barabarani kutokana na historia yangu ya maisha na staili nilikuwa naishi. Ni kama kitendo cha aibu fulani hivi. Unatembezwa mjini unanena kwa lugha. Lakini nilinena ile mambo ya aibu mimi sikujua kwamba nilikuwa nani zamani, sikuwa najua. Nanena tu mpaka kufika nyumbani, nimeingia ndani nanena. Wale jamaa waliniacha nyumbani, mimi nanena, wakaondoka. Hata kuagana hakuna, mimi nanena kwa lugha. Wakaondoka, nilinena. Hapa jamani, kuna vitu vilitokea. Nilinena mpaka usiku nalala, yani usingizi ulinishika hivyo hivyo, kwa sababu usingizi hata ukiwa kwenye maji unaweza ukalala. Kwa hiyo nilinena mpaka usingizi ukanishika. Lakini nilipoamka, niliamka na kunena, nikanena. Ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya pili, ya tatu, mwezi. Ninachoshuhudia si uongo, nashuhudia kweli, nashuhudia kitu kilichonitokea. Nilinena pasipo kuweza kujizuia, pasipo kukatisha. Yaani kilichokatisha ni usingizi. Na usingizi ni kwa sababu ni kitu cha nguvu ya tofauti. Ndio maana nimewaambia hata ukiwa umesimama kwenye maji utalala. Kwa hiyo nikilala ndio kidogo napumzika, nikiamka ni kunena. Sasa kilichokuwa kinatokea hapa, kuna jambo mfahamu. Kilichokuwa kinatokea, mkumbuke magonjwa mimi yalinirudia siku ile nilipokuwa disco. Lakini siku nimejazwa Roho Mtakatifu, tangu saa ile nimejazwa Roho Mtakatifu, mimi nilikuwa siumi. Nilikuwa siumi. Na nena mimi ni mzima kabisa. Ila nyumba nilikuwa nimepanga, walio hai watakumbuka kwamba kitu kilikuwa kinatokea, ilikuwa akatizi mtu mbele yangu. Mwenye nyumba ilikuwa apitagi mbele yangu, kwa sababu nilipojazwa sasa nilianza kuwashuhudia Yesu. Sio kwamba sio mahubiri ya kupangwa, si mahubiri yale ambayo wahubiri wanajua. Yaani kuna nguvu ilinifanya kila anayetokeza mbele yangu ni lazima nimwambie habari za Yesu, na sio kumwambia katika ustaarabu, na siwezi kupangilia maneno, na sina mstari wa kusoma. Mimi niliwaambia tu Yesu, muaminini Yesu, lakini siwezi kumaliza sentensi nikisema Yesu. Naweza nikanena muda mrefu sana ndio naongea neno lingine. Kitendo kile mwenye nyumba aliona hii ni shida nyingine. Kwa hiyo ilikuwa anavizia usiku sana. Nimefunga mlango, anarudi nyumbani. Kwa sababu nyumba mzima Ilikuwa ni patashika, ni mahubiri yasiyoeleweka. Nakumbuka dada mmoja mdogo wake na mama mwenye nyumba alianza kulia kabisa. Alianza kulia. Yule dada ilikuwa anaitwa Bazila, pale anaponisikia mimi ni Rashidi ambaye ni maokoka, wewe unajua. Lakini dada yake basi Mungu amemtwaa, lakini yule najua yule mama alishaokoka na yeye wakati anatawaliwa na Bwana. Ilikuwa hivyo. Yule dada yake, yule Bazi akamwambia dada yake kwamba dada, tunafanyaje? Angalia hata Rashidi kaokoka. Angalia mambo neno anayesema. Sasa tunafanyaje? Ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo nilipoendelea vile, nilikuwa naishi maisha ya kunena kwa lugha kila ninachokifanya, kwa sababu mimi naishi pale ghetto na vijana wale wa kiuni. Lakini sasa na wao waliona ule usumbufu, kwa sababu wakija na nena na wahubiri kwa nguvu, kazi zangu nafanya na nena kwa lugha. Baada ya mwezi mmoja nikamwambia Yesu kwamba Yesu, ndio kujazwa Roho Mtakatifu ni hivi hivi, ndio kile ulikuwa unaniambia kujazwa Roho Mtakatifu ndio inakuwa hivi. Nikamwambia kwa nitaishi hivi milele? Nikamwambia sasa mimi nitaishi na nani duniani? Mbona imekuwa tabu? Na nilimwambia hivyo kwa sababu ya tukio moja lilitokea. Mimi nilikuwa nafanya kazi zote na nena kwa lugha. Nikitaka kupika na nena, nikitaka kufua na nena, chochote kile. Sasa siku moja nimeenda kisimani kuchota maji. Nilipofika pale bombani, nilienda kufua, of course, nilienda kufua samani, sio kuchota maji, nilienda kufua. Nilipokwenda pale kisimani, wakati ninafua kisimani kama kawaida, wakina mama wanakuwa wengi sana. Walikuwa mama wengi. Alikuja mzee mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza maji. Zamani wauza maji sio kama siku hizi. Kulikuwa kuna vitu vilikuwa inaitwa mzega mzega, mzega, yani mtu anabeba ndoo mbili, yani madumu mawili, moja liko huku lingine kati kama kuna kamti fulani hivi. Kwa hiyo ndio alikuja huyo mzee wa hivyo kuchota hayo maji ya kwenda kuuza, kutembeza mtaani. Sasa yule mzee alikuwa ni mlevi, anapenda sana kunywa pombe pale mtaani, na siku alikuja amelewa sana kisimani. Alipofika kisimani alianza kutukana kama ilivyo kawaida ya walevi, anatukana matusi mabaya. Sasa mimi kama ilivyo kawaida sikuwa, yani nilikuwa katika hali ambayo sijiwezi. Yani Roho Mtakatifu kwangu ni kitu kilinizidi kusema ukweli. Nilijikuta kwamba zile nguo nafua nimeziacha, namfuata yule mzee, nikamuuliza, we mzee, kwa nini unatukana? Sijamalizia sentensi vizuri, nilinena sana. Yani nilinena kwa nguvu mno. Ndugu zangu wasikilizaji, ili kitendo kilileta taharuki mtaani. Hakuna mama alibaki kisimani, wote walikimbia. Wenye kuacha ndoo wameacha, hakuna nafasi ya kujitwisha ndoo, wakakimbia. Na kile kitendo mimi kilinifadhaisha kidogo kuona wamama wale wanakimbia kwa sababu mimi nimenena kwa lugha. Taarifa zikaenea mtaani. Wakasema yule kijana, sababu nilikuwa nafahamika sana kutokana na mambo yetu. Sasa yule kijana kama mwenda wazimu, mtaa mzima ukajua nimekuwa kichaa. Sasa niliposikia watu wanasema mimi ni kichaa, ndipo nilienda sasa kumwomba, nikamwambia sasa Yesu, kama kujazwa Roho Mtakatifu ndio hivi mimi naonekana kichaa mtaani? Kweli ndio inakuwa hivi? Ndio walokole wanaishi hivi? Nikamwambia sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini? Sasa mimi namuuliza, natamani sasa hiyo hali iondoke, kwa sababu mtaani sasa hata sieleweki. Kiafya hamna kitu chochote kinaniathiri. Mimi sikuwa na tatizo lolote linaniathiri kwa sababu nimejazwa Roho Mtakatifu. Kisaikolojia sikuwa naathiriwa na jambo lolote.
Wala sikuwa najihisi vibaya, wala sikuwa nasikia kichwa sijui kimekaa vibaya. Nilikuwa ni mtu kawaida, najisikia vizuri na ufahamu wa kawaida. Shida tu ni kwamba kinywa changu kimeshikiliwa na vitu vingi na vifanya kwa sababu ile nguvu ni kama inaniongoza. Basi ikawa hivyo. Sasa nilipoomba hivyo, Yesu naona alinisikia katika hilo, ikaanza kupungua. Ikaanza kupungua ile taratibu nguvu. Nikawa sasa naweza kuongea na mtu, nikamalizia sentensi, ila kwenye maombi nikigusa tu maombi ni kunena masaa mengi. Sasa kitu kilichotokea ni hivi. Yale magonjwa kumbukeni yalinirudia. Wakati siku zote nikiwa nanena kwa lugha mimi nilikuwa siumwi. Ila siku ile nilipoanza kuomba msaada kwa Yesu kwamba ile nguvu ipungue, nilianza kusikia maumivu. Nilianza kusikia magonjwa yanauma. Nikiingia kwenye maombi, wakati ninaomba nakuwa mzima. Kwa sababu mimi nilikuwa uombaji wangu sana kwa kiasi kubwa ilikuwa ni kunena kwa lugha, sababu ndio kitu kilikuwa kimetawala. Nikiacha nikimaliza maombi ninaumwa. Nikiomba na kuwa mzima. Kwa hiyo nikawa ninapenda kuomba kwa sababu pia ninapokuwa kwenye maombi mimi nakuwa siumwi. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Kumbukeni hapo sasa, mimi ni Mkatoliki, lakini tangu nijazwe Roho Mtakatifu siendi kanisani. Siendi sio kwa sababu sipendi kwenda kanisani. Yaani kwa hali ile ningeingia kule, basi huko ndo kungekuwa balaa nyingine mbaya zaidi nafikiri, yani ndo kuliko ile mwanzo ile, kungezuka kitu kingine kibaya. Kwa hiyo nikawa mimi ni wa nyumbani karibu mwezi mzima. Sasa siku moja ile hali nikaona sasa kwa hali hii hata kule Roma kule mimi hakutanifaa tena. Ikabidi tena nimuite Richi, nikamwambia sasa Richi, kwa hali hii naomba unipeleke Pentecoste uliko kusema. Si umesema wanaokoka? Akasema ndio. Na mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu hao nakubali ndio. Na uponyaji ndio. Sasa ikawa kuna jambo moja limebaki. Nikawa swala la kuokoka mimi nilikuwa sina mashaka nalo. Mimi siku ile ile ya kwanza nilipokili nimeokoka, hali ile niliendelea kuikili. Ufahamu tu ulikuwa unanisumbua. Nilihisi kwamba siku ile wa Katoliki na wadai kwamba wanithibitishia kwamba nimeokoka, mimi nilifikiri kuna kitu cha ziada watafanya, waniambie sasa umeshaokoka. Lakini niliendelea kukili hivyo na kuambia watu mimi nimeokoka. Kwa hiyo nilipojazwa Roho Mtakatifu ikanithibitishia kabisa kwamba mimi ni mlokole, kumbe hakuna sababu tena ya kuhisi sijaokoka. Nikamwambia Richard kwamba sasa kuna jambo moja lakini limebaki, mi bado naumwa, Roho Mtakatifu nimeshajazwa, naomba sasa nipeleke huko kwenye hilo kanisa wanalokubali kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alinipeleka siku ya Jumatano, kulikuwa na ibada ya mafundisho katika kanisa la Kipentekoste. Nilipopelekwa, kitu nilikuwa natarajia na hamu yangu kubwa ni kwenda kuona Yesu akiniponya mara ya pili. Na nilikuwa na hamu sana nione magonjwa sasa yanaondoka. Ile siku ya kwanza niliona tu niliporudishwa kutoka kwenye ule ulimwengu, nikiwa duniani huku, nikawa mimi ni mzima, sikujua walifanya fanyaje. Nikasema sasa leo nikaone huko kanisani wanavyofanya fanya mpaka magonjwa yanaondoka. Ndio kiu yangu ilikuwa hivyo. Kuwa unaenda kanisani na hamu kubwa kuona wa Pentekoste haya wa leo wanaenda kuniponya, ngoja nikaone. Na Lichi ameshanithibitishia hivyo. Nikafika pale kanisani, wakanitambulisha, nikapokelewa kwa shangwe zote kama ilivyo kawaida ya makanisa ya walokole. Nikawaambia kwamba mimi nina tatizo, ninaumwa. Basi wamefanya mafundisho, yalipoisha mwishoni wakaniita mbele, wakaniongoza sala ya toba.
Na waliponiongoza sala ya toba, wakaniambia sasa tunakuombea magonjwa, Mungu akuponye. Wakaanza kupona, kuomba. Mimi nataka niongee kitu hapa cha muhimu kidogo, na ninakisisitiza kwa wasikilizaji, kwa watumishi wa Mungu, swala hili ni la muhimu sana. Akili yangu nilikuwa nasubiri nione Wapentekoste wanavyoniponya, kwa sababu Rich aliniambia Wapentekoste wanaponya. Kuna kitu hapa cha muhimu ndugu zangu, lazima tuelewe. Nilipoombewa Pentekoste mpaka wanamaliza, wakaniuliza umepona? Ukweli, sijui niseme ukweli au si ukweli, lakini hali halisi ambayo nilikuwa najisikia sikupona. Mimi nilikuwa naumwa mpaka wamemaliza wanasema amina, sikusikia dalili yoyote ya ugonjwa kuondoka, nilikuwa naumwa. Wakaniuliza unajisikiaje ndugu? Wakawa nasubiri niwaambie ninavyojisikia baada ya maombi. Mimi nikataka kuwaambia sijapona. Kwanza tu walipomaliza amina, wakati wananiuliza unajisikiaje, moyoni nilianza kumkasirikia Rich. Nikasema hivi, huyu Rich aliniambia Pentekoste wanapona nini sasa? Kumbe hapa nayo hakuna chochote, hawaponyi hawa. Moyoni najiambia, yani sikufurahia tena. Nikaona Rich ameshanidanganya hapa. Sikilizeni kwa makini watumishi wa Mungu na watu wote mnanisikiliza. Watu wengi wanajenga matumaini katika vitu ambavyo pia huko mbele nitawaambia sivyo vitu Mungu anavitarajia. Sivyo vitu Mungu anatarajia. Mimi nilitarajia sana kuona Wapentekoste wananiponya, lakini haikuwa hivyo. Sasa wakati nataka kuambia sijapona, sikufanikiwa kusema. Yule mtu anayesema na mimi ndio aliongea saa ile. Tena alinifokea. Akaniambia, waambie umepona. Hicho unachotaka kusema usiseme hapo. Waambie umepona. Kumbuka Yesu aliyokuponya siku ile ni huyo huyo na amesha kuponya, na waambie umepona. Sikumuelewa kwa kweli. Siku ile yule mtu sikumuelewa, nikaona huyu ananilazimisha mimi kusema nimepona wakati mimi naumwa. Ila uwezo wa kubishana naye sina na siwezi kumbishia. Mimi tu kwa unyonge niliitikia, nikawaambia nimepona. Wakapiga vigelegele, wakashangilia. Moyoni nikasema hawa Pentekoste wanashangilia nini? Hawaponyi afu wanashangilia. Mimi nimesema tu nimepona kwa sababu yule mtu anayesema na mimi siku zote ndio kaniagiza hivyo. Hawaponyi hawa, na licha ameshanidanganya hapa. Hii kwa sababu tu ya yule mtu kasema na mimi nimekubali. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tumetoka pale, moyoni naona hata Wapentekoste hawaponyi. Basi kwa sababu wameshaniombea na nimekanyaga pale na ninajua kule Katoliki kule tena upinzani umekuwa mkubwa, siwezi kurudi, na nimeshajazwa Roho Mtakatifu. Nikawa tunaenda na Lichi Pentekoste, lakini naumwa, naumwa, tunaenda naenda, nimesali mwaka mmoja Pentekoste, mimi naumwa. Sasa siku moja tukiwa kwenye ibada, tena ni ya Jumapili, ya Jumatano tena, sio Jumapili, tukiwa kwenye mafundisho ya Jumatano, kanisa la Pentecost, kilitokea kitu ambacho kilitokea nikiwa Katoliki kwenye mafundisho ya katekisimu. Ugonjwa ulishuka kwa nguvu sana, na nililia tena mara ya pili, nikasema kwa uchungu, nikamwambia Yesu, unataka kuniua kanisani? Sasa mimi sikujua kwamba Yesu hahusiki. Kwa hiyo wasikilizaji, msikoti vibaya, naongea kutokana na ufahamu ambao nilikuwa nao enzi hizo. Nikamwambia Yesu, unataka kuniua kanisani? Nikamwambia sikiliza Yesu, kuanzia leo sitaki kuponywa. Kuanzia leo mimi uponyaji siutaki tena. Mimi naendelea kusali hapa Pentekoste na uponyaji sitaki, na imani sitaacha, na wokovu siachi. Nataka kitu kimoja. Sasa mimi niko tayari kuingia mbinguni na magonjwa yangu mpaka siku nakufa.
Sitaki tena kuponywa mimi. Tena naongea nina hasira. Na hii hasira ilitokana na uchungu wa kuugua. Basi niliposema hayo, nilisema kwa sababu sikuwa na ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu. Na tunapokuwa katika hali ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha neno la Mungu, kuna mengi tunayazungumza. Kwa hiyo msikilizaji, usishangae kwa nini nilisema hivyo. Lakini pia ilinisaidia kusema hivyo, pia kulinisaidia kwa sababu kusema kwangu hivyo kulinifikisha level ya kusalenda. Nilisalenda, yani niliachilia kila kitu, niliachilia matarajio yangu. Matarajio makubwa ni kuona Wapentekoste wananiponya. Na mimi baadaye niligundua kwamba hata Yesu alitaka nifike pointi ya kusalenda na kuyaacha matarajio yangu. Hiyo nilijua baadaye. Na hii watu wengi wanayo, na watu wa Mungu wengi wanayo, na waombaji wengi, hata watumishi wa Mungu kitu hii muelewe kwamba mponyaji ni Yesu. Mponyaji ni Yesu, hakuna mtu anayeponya. Hakuna dhehebu linaponya, ndugu zangu. Hata tunaposema makanisa ya kilokole, haimaanishi kanisa la kilokole linaponya. Ni Yesu mponyaji. Hii nasema kwa sababu kimenitokea mimi. Matarajio niliyokuwa nayo, hata wewe inawezekana una matarajio. Hata wewe inawezekana umefika mahali umelaumu watumishi wa Mungu, umelaumu makanisa, umelaumu kwamba pale nimeenda nimeombewa sana siponi. Umelaumu, umefika mahali umesema yule mtumishi hana upako. Lugha nyingi umezitumia, umeongea hivyo kimakosa, na watu mnaongea kimakosa, na watumishi wa Mungu wanayedhani wanaponya wanadhani kimakosa. Yesu ndiyo mponyaji, na Yesu alinifundisha hivyo kwamba yeye ndiyo mponyaji na hakuna mwingine, na alitaka nifike mahali pa kusalenda kwamba matarajio yangu ya kwamba Pentekoste wataniponya ni lazima niachane nayo na nijue Yesu ni mponyaji. Kwa hiyo niliposema vile, kuna vitu vilibadilika. Sikuponya siku ile, sikupona, niliondoka kanisani naumwa, ila nikasema hivi, basi sasa nataka nihame Singida kwa sababu hali hii sasa ya kuumwa inaendelea, na mimi naishi Singida, si kwetu, na sina ndugu na jamaa, ni marafiki tu wananizunguka na sana na watu wa Mungu. Wacha niende sehemu ambayo kuna ndugu zangu. Kwa hiyo nilitoka Singida nikaja hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kuna ndugu zangu ambao walikuwa wanaishi kule rangi tatu huko Mbagala pale Zakimu. Hapo ndipo ndugu zangu wapo, na baadhi ya ndugu zangu hata sasa wako kule. Kwa hiyo nikasema wache nirudi kwa ndugu zangu nikaishi huko, hali yangu ya magonjwa hii hata ndugu zangu wanisaidie. Nikarudi kwa ndugu zangu. Nilipofika pale wakanipokea. Ngaji swala la kuokoka hawakuwa wanalifurahia sana, walikuwa tu wananiambia, sasa ndugu yetu, kama unasema huyo Yesu amekuponya, si urudie tu dini yako sasa? Nikamwambia hapana, haiwezekani. Lakini tukawa tunaishi hivyo. Sasa siku moja nikiwa hapa Dar es Salaam, Jumapili moja iliponikuta hapa Dar es Salaam, nikasema niende kanisani. Nilikuwa na uzoefu sana enzi nilipokuwa ninafanya kazi zangu, na wakati nikiwa mzima kuna biashara fulani nilikuwa nazifanya, bidhaa nilikuwa nakuja kuchukua chukua huku. Lakini nilipookoka pia, kwa sababu hapo Pentecost nimekaa mwaka mmoja, kwa hiyo safari za Dar es Salaam nilikuwa nazifanya, na sasa nilianza kuwa mzoefu wa kujua makanisa, kwamba kuna makanisa ya kilokole, na wakati huo nilijua kabisa Dar es Salaam baadhi ya maeneo yenye makanisa. Kwa hiyo wakati ninakuja Dar es Salaam tayari nilikuwa najua kuna kanisa la kilokole pale Mnazi Mmoja, Lindi Street. Lile kanisa la Lindi Street Mnazi Mmoja ni kanisa la KLPT. Wale wa KLPT nafikiri wanafahamu. Kwenye miaka hiyo nahisi miaka ya kama sio miaka ya 90 mwanzoni, ni kitu kama hicho. Sasa hapo kidogo sijakalili hiyo miaka. Lakini nilikuja hapa Dar es Salaam, nikaenda kusali pale Lindi Street. Nilipofika kuna kitu kilitokea. Wakati naingia kanisani, mwili wangu ulipata moto sana, nikajisikia maumivu, hali yangu ikawa mbaya, mapigo ya moyo yakaenda mbio na homa ikapanda. Sikuwa nimejisikia vizuri. Ile hali ilinitokea nikiwa kwenye mlango wa kanisa. Kwa hiyo nikaingia, nikaenda nikakaa. Nimekaa, watu ni wengi kanisani, lakini siku ile alikuwa anahubiri mzungu, mhubiri alitoka Uingereza, anahubiri pale, na taratibu zote za kanisa zilipofanyika, yule mzungu alishika Biblia, alipanda jukwani na kutaka kuhubiri. Sasa hili watu wa kanisa hilo sidhani kama naweza kuwakumbusha, ni miaka mingi sana, na najua wahubiri wengi wamepita na matukio mengi kutokea, sijui kama wataweza kulikumbuka. Lakini kitu kilichofanyika ni kwamba yule mzungu kabla hajahubiri alisema hivi. Alisema kuna mtu wakati anaingia hapa kanisani, akiwa pale mlangoni, mwili wake ulichemka, yani ulipata moto, alafu mapigo ya moyo yakaenda mbio na akasikia maumivu makali. Mtu huyo, Roho wa Mungu ananiambia leo anataka kumponya apite mbele. Mimi kwa mara yangu ya kwanza kusikia hivyo vitu. Nimekaa huko Singida miaka yote na niko kanisani, sikuwahi kusikia. Nikasema hii ni kitu gani tena? Nikapata upinzani moyoni, zile mawazo yakaanza kugongana. Mawazo mengine yananiambia, wewe hii si Dar es Salaam, wewe usikuwa unasali Singida huko. Hapa Dar es Salaam haya makanisa kwani wanakujua wewe? Wewe kwani watu wanaougua ni peke yako? Mwenye shida hii hivyo si wengi, hata hapa Dar es Salaam si wanaumwa. Wewe mhubiri huyu atakujua wewe, atakujuaje wewe mtoka Singida? Sio wewe bwana. Acha kuingilia mambo ya watu. Kwa hiyo sikuweza kutoka mbele. Yule mhubiri akataja wagonjwa wengine wakatoka mbele, akawaombea. Alipomaliza akapanda jukwaani kuhubiri. Kabla hajafungua Biblia akasema, Roho wa Mungu ananiambia mtu wa kwanza atoke mbele, leo anataka kumponya. Moyoni nikasikia vita, sauti zikabadilika za moyoni, ni kama pepo sijui ndio ilikuwa ananisumbua, manake nasikia sauti kwamba wewe vipi sasa, ukitoka mbele safari hii watakuzomea hawa, wataona saa zote ulikuwa ni wewe, alafu kumbe unamsumbua mhubiri, kwanza wewe nani? Alafu watagundua wewe ni mgeni, ndio maana unaharibu taratibu za watu. Kwa hiyo nikaogopa, sikutoka. Lakini yule mhubiri akaamua tu kuhubiri hivyo hivyo, akaachana na hilo. Kwa kitendo hicho, ibada ilipoisha, mimi nikaona hii kanisa mimi siwezi kuja tena. Jumapili iliyofuata nikasema sitaenda tena kule. Nikaona nitafute makanisa ya Kiswahili Kiswahili. Jumapili iliyofuata nikaenda Temeke. Pale Temeke kulikuwa na kanisa, nahisi kwamba itakuwa ni kanisa la EAGT. Wakati huo dhehebu la EAGT ndio lilikuwa linaanza, walikuwa wanasali shuleni. Kwa hiyo mimi nikaenda pale shuleni pale Temeke. Nilipoingia nikakuta watu sio wengi sana, mhubiri mchungaji Mswahili, nikasema hapa hapa panafaa. Hata kule Lindi Street sawa, mhubiri ni mchungaji ni Mswahili, lakini yule mhubiri alikuwa mzungu. Nikasema huku Uswahilini huku ndo kunafaa huku. Nikaamua kusali Temeke siku hiyo. Sasa ibada ilipoanza, taratibu zote zimefanyika, ikaja muda wa kusema neno. Mchungaji akasimama kusema neno. Alipotaka kusema neno, akasema Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna mtu ana shida hii 1 2 3. Akarudia tena kama yule wa Lindi Street, akusema habari za kwenda, kwa sababu haikuwa hivyo, lakini alitaja magonjwa yanayonitesa. Akasema huyu mtu Mungu anataka kumponya leo, Roho Mtakatifu amesema nami atoke mbele. Nikasema kwani Dar es Salaam Huku kuna kuwaje? Mbona Singida si hivi? Nikasema haya mambo nimekimbia kule Lindi Street na huku tena inakuja hivi, inakuwaje? Au sio mimi? Sikutoka mbele. Akaita watu wengine wakaponya, wakatoka mbele. Walipoombewa akapanda tena kutaka kuhubiri. Aliposhika Biblia anataka kuhubiri, likarudia jambo lililotokea kule Mnazi Mmoja. Akasema Roho wa Mungu anasema yule mtu wa kwanza atoke mbele kwa sababu anataka kumponya leo. Nikakumbuka nikasema sasa yatanirudia ya kule afu nitatoka tena sina amani hapa. Potelea mbali bwana. Kama itakuwa nimevuka ni utaratibu sio huo, wacha nitoke tu mimi. Nikatoka mbele. Hapa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, pia nataka kusisitiza jambo. Kuna kitu nilijifunza. Nilipotoka mbele nikapiga magoti, yule mtumishi alipoweka mkono juu ya kichwa changu, kitendo cha mkono wake kugusa kichwa, aliyatoa madhaifu yangu yote yote. Sikubakiwa na ugonjwa hata mmoja, nilikuwa mzima pale pale kabla hajaomba. Wakati anaomba alikuwa anaongea ya kwake, mimi nilishapona, nikaponya. Kwa nini nasema nakazia? Baada ya kujua Biblia na kuwa kuisoma Biblia, kuna kitu nikagundua kilichotokea pale. Nikagundua ni kitu kimeandikwa. Mara nyingi sisi watumishi tunafanya vitu katika hali za kutokuamini na katika hali za kutokuamini maandiko, na mara nyingine tunafanya tu kwa mazoea. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi. Yaani hichi ndicho kitu mimi nilijifunza, kwamba kumbe Biblia imeagiza mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani kinachoponya si maneno mengi ambayo muombaji anasema, kinachoponya ni lile agizo la Mungu la kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini nilipoendelea kusoma Biblia nikaona kwamba inasema aliutoa udhaifu wetu. Nilifahamu kitu. Na Paulo katika Wakorintho nikagundua pia na yeye anasisitiza kwamba kumbe Paulo anasema wao wanachukua mateso yetu na sisi tunapewa uzima. Kumbe mtu anapoweka mkono juu ya mgonjwa, unachukua udhaifu wake, unaubeba. Sasa ukiubeba utaupeleka wapi? Unajua. Lakini najua kabisa unaupeleka msalabani, unauachilia pale. Nimejifunza kwamba katika kuweka mikono juu ya watu wenye udhaifu, wenye magonjwa, kumbe si jambo tu la kinadharia hivi, kuna vitu vinatokea, kuna kitu kinafanyika, na ni vizuri watumishi wa Mungu kujiweka sawa katika jambo hili. Kwanza ni kuhakikisha umekuwa mtakatifu, ni kuhakikisha kwamba unamuomba Mungu, ni kuhakikisha uko sawa, kwa sababu unapotoa udhaifu wa mtu kama haupo sawa, inaweza kukuletea tabu. Inaweza kukuletea tabu. Lakini unapoutoa udhaifu wa mtu na kuupeleka mahali husika, ukaupeleka msalabani, unaweza kuwa salama. Jambo hili nimeamua nilisema, hata kama haihubiriwi hivyo, lakini kwa sababu kile ilivyotokea nilifahamu hivyo, nikagundua kwamba kuna kitu kinafanyika, kwamba kuweka mikono juu ya watu sio jambo dogo, kuna jambo linatendeka. Kwa hiyo ikatokea hivyo, nikawa mzima. Nilipokuwa mzima ndipo uponyaji wangu ukawa umeweza kukamilika. Ila sasa kuna vitu vilianza kujitokeza na hivi nalazimika kuvisema. Vitu vilivyoanza kujitokeza ni kwamba mimi nilipokuwa mzima, baadaye niliamua kurudi Singida. Na niliporudi Singida nilimpenda Mungu na niliendelea na kanisa. Na nilipoendelea na kanisa, vitu vipya vikaanza kujitokeza. Mungu akaanza kufunua vitu. Nilianza kuonyeshwa maono. Sasa sio yale ya kutwaliwa.
sio kupelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Lakini nilikuwa naanza kuonyeshwa maono. Nakumbuka maono ya kwanza kuyaona, Mungu kwanza siku moja Mungu akanionyesha maono ukutani. Yaani ni kama skrini ikaletwa ukutani. Ni mchana, sikuwa nimelala, niko macho. Skrini ile ilipowekwa ukutani, nikaona watu wamevaa kaptula zimechanika chanika na mashati yao yamechanika chanika. Yale makaptula zamani kulikuwa na nguo tulikuwa tunaziita kaki. Wale watu wa zamani wanajua nguo za kaki zilikuwa ndo zinashonwa ma uniform, makaptula ya shule. Sasa wale watu nimewaona kwenye skrini walikuwa wamevaa kaptula za kaki na hayo makadeti ya kaki yamechanika chanika, wengi wanapita. Wanapita. Sauti ikanijia, nikaambiwa, nikaulizwa unawaona? Nikaambia ndio ninawaona. Akaniambia hizo zinaitwa roho za ufukara. Hizo ni roho za ufukara, na unachotakiwa wewe zikemee, zikemee, hizo ni roho za ufukara. Nikakemea kwa jina la Yesu. Nilinyosha mkono nikakemea kwa jina la Yesu. Niliposema tu kwa jina la Yesu, wale watu yani walipotea kama ndege, kama kundi la ndege unavyorusha jiwe, jinsi wanavyopotea, wakapotea. Kwa hiyo nikawa nimeambiwa hizo ndizo roho za ufukara ambazo nitakuwa kuomba, kukemea. Jambo hili nimelileta kwenu ili kulithibitishia kanisa, kwa sababu ndivyo niliona na ndivyo nilifundishwa kwamba ufukara unaweza ukaletwa na vitu vingi, lakini pia mapepo huleta ufukara katika maisha ya watu. Yako mapepo ya ufukara. Si kazi ya Mungu kuondoa ufukara, ni kazi ya Mkristo kukemea roho za ufukara. Ni kazi ya mtu wa Mungu kukemea roho za ufukara. Hapa nasema hivyo kwa sababu ndivyo nilivyofundishwa na mimi nikajifunza kwamba mara nyingi sana watu tunaomba, tunatarajia kwamba Yesu aondoe ufukara, lakini pia tunatarajia kwamba miujiza fulani ifanyike. Sasa hivi kuna mitindo mingi sana ya kunywa maji. Sikashifu watu, lakini naongea hali halisi ilivyo nikilinganisha na hichi kwamba watu wanapenda kufanywa fanywa vitu fulani kwamba wapewe maji wanywe, maisha yafanikiwe, biashara iende. Watu wanapenda huenda chumvi, apewe chumvi. Na yasema haya kwa sababu yapo na yaona haya, sikupata kwenye maono mambo ya chumvi na nini. Nilichopata kwenye maono ni hicho nilichokisema. Kwa hiyo najaribu kuwasihi watu kwamba Yesu alinionyesha roho za ufukara na zinatakiwa kukemewa, na zikikemewa zinaondoka, na watu wajifunze hivyo, waachane na mambo ya kuapply formula zingine. Sijui unachukua chumvi unakwenda kunyunyiza wapi, sijui unafanya nini. Huu si uganga. Mambo ya Mungu si uganga wa kienyeji, ni kanuni za kimungu. Kwa hiyo hilo naliweka hivyo, ndivyo nilivyoona. Jambo lingine ambalo nililiona siku nyingine, nililetewa tena, sikuwa nimelala, wachawi walikuja wengi, ni wengi sana, walikuja chumbani. Hapo kuna utata kidogo, lakini niliambiwa ni kwamba hao wachawi wako 300 wakaingia chumbani. Mtu ataniuliza, chumba chako kilikuwa kikubwa vipi? Ni kama uwanja wa mpira?
Najua watauliza hivi, na msikilizaji unaweza ukajiuliza, iko chumba cha kuingia wachawi 300, kilikuwa ni uwanja wa mpira. Ndivyo mambo ya kiroho yalivyo, yana maajabu mengi sana, lakini lengo lote la mambo ya kiroho ni kutufundisha sisi tunaishi katika ulimwengu wa mwili kwamba kuna ulimwengu usioonekana katika ulimwengu unaoonekana, na ule ulimwengu usioonekana unafanya vitu vya ajabu. Kuna maajabu. Hawa wachawi walikuwa katika maumbo madogo madogo sana, ndivyo nilivyowaona. Walikuwa katika maumbo madogo madogo sana. Ila kuna jambo ambalo nashindwa kulizungumza vizuri hapa kwa sababu ya kulinda tu mambo ya kijamii. Hao wachawi ni kundi fulani, si wachawi kama watu walivyozoea. Huwa ni kundi la jamii fulani ya watu, ndivyo niliwaona, lakini wanashughulika na mambo ya giza, wakaingia na Yesu aliniambia wakemee, kemea. Niliposema kwa jina la Yesu, ilitokea kitu kama kilichotokea kule kwenye ile skrini nilipokemea yale mapepo ya ufukara. Na hawa nao walipotea kama jiwe lililorushwa katikati ya ndege. Nataka kusema kwamba iko mamlaka ya Mungu, iko mamlaka ya Kristo dhidi ya nguvu za giza. Kuna mamlaka ya Kristo dhidi ya wachawi. Kuna mamlaka ya Kristo dhidi ya vikundi vyote ambavyo vinakwenda kinyume na Kristo. Vikundi vyote iko mamlaka. Hiyo niliona. Jambo lingine ambalo niliweza kuonyeshwa na pia nilifundishwa, siku moja nilikuwa naumwa sana, nikalala kitandani. Nilipolala kitandani, yani ni kama mawazo yalinijia kwamba sasa mimi naumwa tu na natafakari tu magonjwa, kwa nini sisome Biblia? Nilipo shika Biblia kusoma, nikakuta nimefungua Zaburi, sijui Zaburi ya 24. Sasa wakati nimefungua, kile kitendo cha kuifungua, nilishangaa nguvu imeshuka. Na nguvu ile iliposhuka, nikasikia moyoni sauti inasema, inuka wewe malango, inuka malango ya utukufu, mfalme wa utukufu anataka kuingia. Lakini kumbe ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Ile nguvu iliniinua, nilisimama. Sisemi kuinuliwa kama lifti, yani nilijisikia kwamba napata nguvu, nikasimama. Na niliposimama nikawa mzima. Nikafundishwa kwamba Mungu pia anaponya kupitia kusoma maandiko. Anaponya. Na katika ushuhuda huu nataka niwaambie kwamba watu wa Mungu, pendeni kusoma Biblia. Kuna Roho Mtakatifu huwa anatembea, anayejidhihirisha. Wakati unasoma Biblia kuna kujidhihirisha kwa Roho Mtakatifu kabisa. Sio kwamba unasoma tu na kuelewa kwamba imesema hivi. Yaani kuna nguvu inaweza kutokea pale pale na kuna muujiza unaweza kutokea wakati unasoma Biblia. Hilo niliona na hilo nilifundishwa. Jambo lingine, hii ilitokea tena siku moja tulikuwa kwenye kikao. Sasa hili ni jambo gumu kidogo, lakini nitalisema tu, lina utata, lakini nalo nitalizungumza. Mimi kwa sababu nilikuwa najihusisha na mambo ya kanisa na nilikuwa napenda kushuhudia shuhudia na mambo ya mikutano, kulikuwa na kikao cha Umoja wa Makanisa. Walikuwa wanaandaa mkutano wa Umoja wa Makanisa. Wakati unaandaliwa, na mimi nilikuwa nahudhuria. Nilikuwa miongoni mwa wajumbe. Lakini hapa nitasema wazi kwamba kikao hichi kilifanyika wapi ili watu waelewe na wale waliokuwepo kwenye hicho kikao wajue. Kikao hichi kilifanyika, haikuwa Singida mjini. Kilifanyika mji wa jirani mbele, ukitoka Singida kuelekea Arusha kuna mji unaitwa Katesh. Pale Katesh tulikuwa na kikao Cha maandalizi ya mkutano wa Umoja wa Makanisa. Makanisa, wachungaji kutoka Nangwa na Kateshi walikusanyika na madhehebu yote mbalimbali yalikusanyika. Madhehebu ya Kipentekoste, yasiyo ya Kipentekoste, yote yalikusanyika. Mkutano ule tulikuwa unaandaliwa na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe. Siku moja wakati tunaendelea na huo mkutano, sasa hapa kidogo maono yalibadilika. Maono haya sasa hayakuja live mchana, hayakuja usiku, lakini yalikuwa maono na niliyathibitisha. Usiku nikiwa nimelala, maono yalikuja, na mimi nafahamu kutokana na uzoefu ambao Mungu amenisaidia, najua tofauti ya maono katika ndoto na ndoto za kawaida, naelewa. Na yale yalikuja yalikuwa ni maono. Mtu alikuja akaniambia, aliniuliza, mnafanya nini kwenye kile kikao? Mbona naona unaenda kwenye kile kikao, huwa mnafanya nini? Nikamwambia tuna kikao cha kuandaa mkutano wa Umoja wa Makanisa. Akaniuliza, mkutano wa Umoja wa Makanisa mmeagizwa na nani? Nani amewatuma muandae mkutano wa Umoja wa Makanisa? Nikasema, sisi si watumishi wa Mungu, tunaandaa mkutano, sio kwamba tumetumwa. Kumbe mimi sikuelewa swali, lakini huyo mtu alikuwa na maana. Akaniambia, nashangaa mnafanya kitu ambacho hamjatumwa na sijui hiyo kazi amewatuma nani. Akaniambia, nachokiona mnalima shamba la ushirika na sifahamu ni nani amewatuma nyinyi kulima shamba la ushirika. Mimi sikumuelewa. Akaniambia, naona unielewi, lakini twende nikakueleweshe. Tukaondoka na huyo mtu. Tulipoondoka naye alinipeleka shambani. Nilipofika shambani nilikuta shamba kubwa. Nilikuta watu ni wengi, ni wengi sana. Ni shamba kubwa kwa kweli. Kama viwanja vya mpira sijui utaviunganisha vingapi. Ni kubwa. Nilikuta watu wengi wamepanga foleni, mstari mmoja, wanataka kulima. Na kila mtu ameshikilia jembe. Na yule mtu akaniingiza kwenye foleni. Nikapanga foleni, nikapewa jembe, na mimi nikashika jembe. Na tukaanza kulima. Wakati tunalima akaniambia, hivi ndivyo mnavyofanya kwenye hicho kikao chenu. Hivi ndivyo mnafanya, na mimi sijui hii kazi nani amewatuma. Akaniambia twende nikakuonyeshe. Akanihamisha pale, tukaondoka tukaenda mahali pengine. Tulipoenda katika ile eneo, nilipelekwa eneo moja la tofauti. Nilipelekwa eneo zuri lenye uwepo mzuri. Ni ushuhuda unataka kufanana kama na ile hatua ya kwanza ya kupelekwa kule sehemu ya pili yenye nuru. Na nilipelekwa sehemu inayofanana na hivyo. Ilikuwa ni mzuri na ilikuwa safi sana na amani na vizuri, na nilijisikia vizuri. Akaniambia hivi, sikiliza.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.